Yes, Chama, tell us, tuambie, tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho hapa, maandalizi yakoje kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Kagera Sugar?
Kwanza tushukuru Mungu, tumefika salama hapa Bukoba. Safari imekuwa ndefu, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefika salama. Mazoezi yamekuwa vizuri, tumejiandaa vizuri kuelekea mechi ya kesho. Tunamwomba Mungu kwamba kesho tuamke vizuri na tufanye kazi.
Mechi yetu ya mwisho hapa Kagera Bukoba tulipoteza bao 1-0. Hii inawapa pressure kiasi gani ama inawapa motivation kiasi gani kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wetu wa kesho?
Sisi kama Simba hatuna pressure. Tushajua kwamba tuna mechi kama hii. Kwa hiyo sio wamekuja kule Dar na sisi tumewafuata hapa. Na ni kweli wametupiga 1-0 mechi iliyopita ya msimu uliopita yule. Kwa hiyo ile inatupa tu motivation kwamba tunatakiwa tuongeze nguvu, tufanye hicho tunastahili na tuchukue alama 3 inshallah.
Katika vitu ambavyo watu wanajiuliza sana, ukifunga goli mara nyingi huwa unashika masikio hivi kwenye kushangilia, huwa ina maana gani Chama?
Kushika masikio ni kwamba watu wana vitu vingi vya kuongea na vya kusema.
Baada ya kufunga mkaenda kumpongeza, lakini kuna muda mkabaki watatu, wewe Kibu pamoja na Inonga, mlikuwa mnazungumza, ulikuwa mnamwambia nini Kibu baada ya kufunga goli lile?
Ni kumpongeza tu.
Kubwa ni kwamba tumekuja Kagera kushindana na Kagera Sugar. Kwa hiyo tuko tayari kushindana na Kagera Sugar kesho.
Maswali?
Naam.
Kati ya kwa ugumu kwa Simba Sports kupata matokeo kwa Kagera. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba unaivunja hiyo dhidi ya Kagera Sugar?
Kwanza awali ya yote, hakuna mchezo mwepesi. Michezo yote ni migumu kwa sababu haya ni mashindano ya NBC Premier League. Naelewa hilo, nalifahamu. Moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu sana Kagera Sugar. Moja ya timu nzuri, labda ni declare kabisa hapa, mwalimu wao ni mdogo wangu kiumri, lakini huwezi amini nimesoma naye tokea advanced course mpaka diploma A. Kwa hiyo namheshimu kwenye hilo na namfahamu na nafahamu uwezo wake. Kwa hiyo naamini kabisa haitakuwa mechi nyepesi, ni mechi nzuri, ni mechi yenye ushindani. Kwa hiyo kubwa yote kwa yote, tumejiandaa kushindana na wenzetu katika mchezo wa kesho.
Sawa. Coach, mimi na swali moja.
Naam. Ndio.
Unaenda kucheza na Kagera Sugar ambayo kwenye michezo 8 ambayo imecheza mpaka hivi sasa chini ya mwalimu Mecky Maxime imepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Young Africans pale CCM Kirumba. Pengine nini ambacho unakiona kwenye kikosi cha Kagera Sugar, bora wao uko wapi? Lakini pia haiwatishi kukutana na timu ambayo ina rekodi ya michezo 8 imepoteza mchezo mmoja.
Nafikiri jibu langu la awali linatosheleza. Nimesema tunawaheshimu Kagera Sugar, moja ya timu nzuri katika ligi hii, ina mwalimu mzuri na technical bench nzuri, ina wachezaji wazuri. Nimesema hilo awali. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo na kuona na kufahamu hivyo, tahadhari zote za kucheza na timu kama hiyo tutazichukua, kwa kuwa tunajua kabisa tunacheza na timu aina gani.
Coach, Kagera Sugar ni moja kati ya timu ambayo inapokuja uwanja wao wana kidogo matokeo yanakuwa ni magumu na mchezo unakuwa ni mgumu. Pengine kama mwalimu wa klabu ya Simba, umewaandaaje wachezaji kisaikolojia kukabiliana na mchezo ambao msimu uliopita kidogo matokeo hayakuwa vizuri kwa Kagera Sugar?
Moja ya kazi ya mwalimu ni kumtayarisha mchezaji psychologically, lazima umtayarishe. Hiyo ni moja ya kazi ya mwalimu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni swali la kuulizwa nimewafanyeje, kwa sababu hiyo ni moja ya majukumu yangu. Mwalimu yoyote, hata mdogo wangu Meki, hiyo ni moja ya kazi zetu. Kumtayarisha mchezaji kimwili na kiakili ni moja ya majukumu yetu. Kwa kujua hivyo, kwa kuelewa hivyo na kufahamu Kwamba tunacheza na timu ya aina gani. Matayarisho yote juu ya mchezo wetu wa kesho, mchezo mgumu wa kesho yamekamilika. Kikubwa tuwaombee tu Mwenyezi Mungu timu zote mbili, wachezaji wote kwa pamoja. Mimi napenda kusema katika huu mchezo wa mpira kuna mashabiki, kuna wapenzi na kuna wapenda soka. Wao wanapenda soka tu, haijalishi yeye ni Kagera, ni Simba, ni Coastal Union, hapana, yeye anapenda soka. Kwa hiyo nao pia wanatakiwa watendewe haki, na naamini kabisa kwa uwezo wa timu uliopo, ushindani uliopo, basi wale wapenda soka tutajitahidi kadri ya uwezo wetu wapate kile kitu ambacho wanakihitaji. Asante. Ukitaka hilo njoo kambini kwetu, kwa sababu ni jambo letu sisi. Umeshanifahamu bwana? Hiyo mechi, kila mechi ina game plan yake. Kwa hiyo sio kafananisha na huku na huku, utapata jibu ambalo sio sahihi. Sawa sawa mzee. Haya. Nawashukuruni sana, mbarikiwe sana.
Ubarikiwe pia.
Okay. Tayari. Kwa majina anaitwa Nasoro Yaya Kapama. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Bukoba salama. Pia tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tumekuja Bukoba kwa ajili ya kuzipata alama tatu muhimu.
Nasoro, ulipita Kagera Sugar na ulikotoka, kuna ugumu gani kukutana na mechi namna hii ambayo unakutana na wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wanakufahamu?
Naam. Kwanza tunaheshimu Kagera Sugar. Kagera Sugar ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina walimu wazuri. Pia mchezo utakuwa mzuri na mgumu kutokana na kikosi chao, lakini sisi tumejiandaa vizuri na tumekuja kuchukua alama tatu.
Cholo, wewe ni moja kati ya wachezaji ambao umepata nafasi ndani ya kikosi, wanaonyesha ubora wake. Kesho unakwenda kucheza na wachezaji ambao tayari uwanja wa Kaitaba unaofahamu vizuri na kuna wachezaji ushacheza nao. Je, kuna kitu ambacho unatamani mwalimu aweze kupa nafasi aweze kuwaonyesha wachezaji wa Kagera Sugar kwamba mimi nilipita hapa na sasa hivi niko katika timu fulani?
Kwanza tumuombe Mungu tuamke salama, na kuhusu kupata nafasi hilo ni swala la benchi. Kwa hiyo tuachie benchi tuone tamkaje na tapangaje.